Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo tumepata sema nafasi hadhimu sana ya kuzungumza na PM wa EFM, Mheshimiwa Dizzo. Lakini kubwa zaidi lilotuleta leo sisi hapa leo ni issue ya Oscar Oscar. Siku ya jana ilikuwa gumzo sana. Tukasema sisi ngoja tujaribu kuvuka boda kidogo kama tutapata nafasi kwa wadhifa wako tupate mawili matatu kuhusiana na hili. Lakini pia tuzungumze mengine kwa uchache kuhusiana na EFM, lakini pia wafanyakazi wengine, utendaji wa kazi na namna mlivyoliteka hili soko la upande wa radio. Heshima yako brother.
Safi bwana, vipi hali za siku bwana Yasin?
Safi kwema kabisa. Safi, tunamshukuru. Kabisa brother.
Karibu.
Yeah. Kwanza hongera kwa jitihada kubwa ulizozifanya.
Asante sana.
Mpaka radio kusimama hivi ni kitu kikubwa sana.
Ni kweli ya ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu, na naweza kusema si jambo ambalo nimesimama mwenyewe, hapana. Kumekuwa na backup nyingi kutoka kwa wenzangu, tumekuwa tunafanya kazi kwa kushirikiana, na hata watu ambao tumekuwa tunawaajiri hapa ni watu ambao tumekuwa tunakaa nao na kuwaelimisha, wakati mwingine kujaribu kuwakosoa yale yasiyohitajika kutokana na taratibu mbalimbali za utangazaji. Na hata hapa tunapofikia tumepitia mengi sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa ni kituo cha mfano kabisa katika media hapa nchini. Ndio.
By the way, kusimamisha radio ni ngumu sana bila shaka, kwa sababu radio nyingi zilikuwa zinaibuka, yani hazifiki kwenye level peak ya hii, ni ngumu sana.
Sawa. Ya, ni kweli. Unajua bahati nzuri sana, wakati tunaanzisha hiki kituo, tulikutana watu ambao tumetoka kwenye media au tumetoka kwenye radio na TV mbalimbali. Kwa somehow tulikuwa tuna experience na kwa kiasi fulani pia tulikuwa tumesha study vitu vingi. Nini kilisababisha labda tulipotoka kukaa kuna kwama mambo fulani, nini kilikuwa kinasababisha tulipotoka mambo haya yalikuwa yanaenda, haya hayaendi. Hayo tulikuwa tuna uzoefu nayo. Kwa hiyo haikutuchukua muda mrefu kutokana na uzoefu wa namna hiyo, na kwa kweli ilikwenda kwa muda mfupi sana kutokana na plan ambazo tulikuwa nazo. Na hata the time radio inaendelea kuwa kubwa, na sisi tukajikuta tunazidi kuwa wazoefu zaidi kutokana na kwamba tulikuwa ndani ya media na tukaanzisha media, so imekuwa kama si kazi ngumu sana kutokana na uzoefu.
Upande wa michezo mkashika jaramba kwa kiasi kikubwa sana. Mtu akisikiza michezo ni EFM na Sport Headquarter tumeona ikijipambanua kwa nafasi kubwa sana siku zote.
Yes. Haikuwa rahisi hata hivyo. Unajua wakati ule, kama unakumbuka vipindi vya michezo vilikuwa vina time yake maalum kwamba lazima michezo isikike jioni na kadhalika. Na hata wakati anakuja mawazo haya kusema sports tunaweza tukaifanya kwa muda mrefu, lakini kwa asubuhi hakuna mtu aliamini hivyo. Tulisema hapana, kwani nani aliweka time kwamba iwe hii ndio michezo, huu muda huu hivi, nani aliweka hivi? Hakuna msafu wowote unaoongoza media kwenye hilo. Kwa hiyo tukasema sisi tutathubutu na tutafanya, tutahakikisha tunafanikiwa. Kwa hiyo tukafanya haya mapinduzi ya kuanza vipindi vya michezo kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 6 mchana. Kwa kweli mapokeo hapo awali tulipata challenges nyingi sana kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda, basi kipindi kikaonekana ndicho kinachosikilizwa sana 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 na watu wengi, na kwa bahati nzuri waliokuwa wakitia mashaka ama kubeza nao wakaja kuona hapana, kumbe mpango ndio huu. Kwa hiyo mwisho wa siku tumekuwa waasisi wa aina hiyo ya time ya michezo.
Hongereni sana kwa scout ya vinara ambao wanaongezaga sana kwenye hivi vipindi vya michezo. Umekuwa na scout nzuri sana.
Ndio,
Tunajua ni ngumu sana kwa sababu ya soko la biashara sasa hivi imekuwa linageukia sana watangazaji.
ni kweli.
Ni ngumu sana kupata krimu ya watangazaji na kuweza kurani vipindi vya namna hiyo.
Ni ngumu kwa kiasi fulani na wakati mwingine pia ni rahisi. Unajua sports, mimi naweza kusema sports kama imejipambanua. Michezo siku zote imekuwa ni kitu ambacho kikitangazwa au kikiwekwa, aidha kama hakina mlengo unaofanana, basi kinaweza kikawa hakina mlengo tofauti kidogo. Michezo iko ulimwengu mzima, michezo ni eneo ambalo linapendwa na watu wengi. Kwa hiyo kupata watu ambao wana maono au wana mtazamo wa kisports ilikuwa si kazi ngumu sana kutokana na namna tulivyo scout watu mbalimbali. Kuna watu ambao tuliwachukua wakiwa bado kabisa kujulikana kwenye hii tasnia.
Lakini kutokana na uelewa wao na uwezo wao wa kujua mambo ya michezo ilikuja kuwa kazi ndogo. Tulikuja kuwakutanisha watu ambao wakutana na watu maarufu. Mtu wa kwanza sisi kumchukua kuanza kipindi cha michezo alikuwa ni Maulid Kitenge. Kwa wakati ule tulimtoa Radio 1. Hakuna mtu alikuwa ameamini kama Maulid ataacha radio kubwa akaja kwenye radio ndogo, na hata yeye pia walimbeza sana, lakini ilikuwa ndio chachu ya mafanikio ya kituo chetu na pia ni chachu ya mafanikio ya watangazaji wenza ambao alianza nao kwa kipindi kile. Kwa hiyo kwa kiasi fulani naweza kusema tunamshukuru Maulid katika eneo hilo, na hata wale ambao tulikuwa tumewa scout na kukaa pamoja na hatimaye nao kujenga majina, nao walifuata kabisa mtazamo wa mzoefu Maulid. Naam.
So far tumefika kwenye michezo hivyo kwa sababu mnafanya vizuri sehemu nyingi, lakini pia kwenye michezo mnafanya bora, mnafanya vizuri zaidi. Jana kulikuwa kuna taarifa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Oscar Oscar ambaye alikuwa hapa kwa miaka 7 na amefanya kazi kwa muda mrefu sana, na taarifa zilikuwa zinasema kwamba hayupo tena hapa, na hatukujua kwamba ni kweli hizi, na tukasema tufanye jitihada za kutafuta labda kuna lolote unaweza kuwa nalo.
Ndio. Yeah, Oscar Oscar ni moja kati ya vijana ambao kwa namna moja au nyingine tulianza nao EFM. Na kumbuka kipindi ambacho ndio wanafika kama 2015 hivi, na ndio kipindi ambacho hata Maulid Kitenge tulikuwa naye pale, na mi kwenye kumbukumbu zangu Maulid ndiye alinifuata kuniambia bwana huyu bwana anatufaa kutokana na uchambuzi wake sehemu mbalimbali aliwahi fanya, atatufaa kuendesha hili gurudumu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nilipata nafasi nikamwambia hebu nenda naye hewani mara moja tu, mimi nitajua. Kwa hiyo nakumbuka jioni kipindi kile cha eSport, Oscar alipata nafasi ya kuingia kwenye eneo la uchambuzi. Kiukweli mimi shuti lake ile la kwanza lilinipa tick, nikasema yes, tumempata mchambuzi mzuri, sauti nzuri, exposure ya mambo ya michezo na mambo mengine kama haya. So tumekaa naye kwa muda mrefu, na kama ulivyoona hapo jana, ni kweli miaka 7 tumekuwa naye hapa, na kwa namna moja au nyingine lazima ushukuru kwa mtu ambaye amehakikisha amewasogeza hapa mlipo. Kutokana na taarifa hizo zinazoenea, mimi kwa upande wangu naweza kusema Oscar sijamalizana naye kwa kiasi fulani, kwa sababu unajua nina barua yake hapa mezani ambayo kiufupi lazima nipitie alafu nitolee majibu. Nina barua yake Oscar mezani, na kuna mambo mengi sana yanahusiana na kuachana na mtu. Kuna mambo ya kimkataba, kuna mambo ya kuulizana nini na nini kilikuwepo, nini hakipo na kadhalika. Lakini kuhusiana na taarifa kamili kama kuhusiana na Oscar, tuko naye au kuna mpango gani na yeye, mimi ningeomba nilizungumze ama kama taasisi tulitolea tamko siku ya Ijumaa jioni. Tunaweza tukatolea tamko tukajua nini kilikuwepo ama nini kitakuwa kinaendelea kuhusiana na Oscar Oscar.
Jembe
Ni jembe, nimeona comments nyingi sana za mashabiki au wapenzi wa mpira, michezo. Wengi sana wameumia kiukweli. Wengi walikuwa wanahisi kwamba kuna mtu kapotea kiasi kwamba hata EFM inaweza ikapoteza ladha na kadhalika. Lakini kwa hilo pia sisi linatuumiza na bado tupo kwenye kuumiza kichwa zaidi na zaidi kwamba tunafanya. Ila kwa kifupi hatutokuwa naye kwenye kipindi cha HQ, hatutokuwa naye.
Kwa muda gani sasa? Au mpaka sasa hivyo vikao vya ndani
Muda naweza kusema haujulikani, ni muda ambao haujulikani, ila kama kuna maisha mengine tutakuja zungumza siku ya Ijumaa, kama ni kutakiana kila laheri ama la, ila hatutokuwa naye tena kwenye michezo.
ndio taarifa rasmi?
Hiyo ndio taarifa rasmi ya kuhusiana na Oscar Oscar. Bwana Yasi.
Okay. By the way pia mimi ni mfuatiliaji pia wa vipindi vyenu, Uhondo wapi nazunguka zunguka.